Kutambulisha vijana wangu hawa wawili wanaitwa The Vibe. Wapo kwenye mziki, wanaingia kwenye mziki. Kwa kama mimi mdau wa mziki, nimeona bora ni wasapoti kwa sababu mziki na imani bila sapoti ya watu hawezi kufika mbali. Pia wana lonji yao mpya ya video leo itatambulishwa ndani ya Msizwa Lounge hapa. Na programu zingine za kuhusiana na The Vibe zitakuja kwa sababu wana nyimbo nyingi sana ambazo tayari zipo tushazitoa na kuna zingine tunaenda kushoot South Africa. Kwa hiyo kikubwa nataka ndugu zangu wadau wa muziki wawapokee vijana wangu wa wanakuja kwenye industry ya muziki. Kingine ambacho kikubwa nacho ambacho kitakuja kutokea next month pia na nimeandaa kuhusiana na masuala ya dance competition, yani swala la kucheza cheza, kwa sababu ni mwezi ujao pia inayo itaanza. Kingine na masuala pia ambayo mengine nataka niyafanye kuhusiana na masuala sanaa pia na mambo mengine. Kuna vijana wengine hapo nitawatambulisha, sio leo lakini nitawatambulisha pia wapo, kutokana na wingi wa wasanii ambao wanahitaji support kutoka kwangu. Kwa hiyo nimeanza kwanza na The Vibe, alafu kuna vijana wengine kama wanne au watano pia nitawatambulisha na nitakuteni ndugu waandishi wa habari. The Vibe ni group linaunganisha watu wawili, ni group.
Okay.
Yeah.
Ni nini ambacho kimekusukuma kusimamia wasanii?
Kinachonisukuma sababu ni wasanii wengi sana Tanzania, alafu wana imani kwamba mimi naweza nikawatoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Sihitaji pesa. Sihitaji pesa na wala sihitaji chochote kutoka kwao. Wao wenyewe tu kama wanaweza wakawa wanaona cha kufanya kwangu mimi kitanifaa, wanafanya. Hata hao mabantu ambao mimi nimewasimamia ni kitu kidogo sana wananifanyia mimi. Sometimes wanaweza kama kuna hapa kuna show Msizwa Lounge, wanajitolea, ni wao wenyewe wanaweza wakaja wakafanya bila charge ya aina yoyote wala kutaka kitu chochote kwa kwangu mimi. Na pia kingine tarehe 4 na show nao hapa Mabantu Msizwa Lounge tarehe 4 mwezi wa 3. Wao wenyewe waliniita wakasema tunafanya kitu mkubwa hiyo tarehe, wakapanga tarehe 4 tutafanya nao show. Yaani ni hicho. Hata hao ambao The Vibe pia wakiona kwamba kwangu mimi kuna support wanaweza wakanifanyia, kwa sababu mimi niko kwenye masuala ya entertainment, ya masuala ya kufungua ya club. Club zinahitaji wasanii waje kuperform. Kwa hiyo wenyewe wanaanza kusema bwana tunataka tufanye kitu fulani. Basi.
Asanteni sana kwa kunipa fursa hii. Kwa majina naitwa Alice Geoffrey Evaristus. Kwa jina la msanii natumia kama Monarch Vibe. Nipo katika kundi la The Vibe na ndugu yangu hapa atajitambulisha na yeye. Kwanza nashukuru kabisa kwa Father Msizwa kwa kutusapoti na kutupa fursa kwenye moyo wake wa dhati kabisa kuamua kutusaidia sisi. Hiko ni kitu kikubwa sana. Nafurahi. Lakini pia mipango ni mingi, tumepanga mipango mikubwa na tuna imani kupitia yeye tutafika mbali. Sina mengi sana.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Mimi naitwa Ali Othman Mkange. Jina la kisanii natumia Nice Boy Vibe. Kikubwa tunamshukuru sana bro kwa sababu watu wenye moyo kama wake ni watu wachache sana, wenye kujitolea alafu wanatamani siku ufike sehemu ambayo unahitaji, au ni watu wachache sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na tunamwombea Mwenyezi Mungu atusaidie sisi na watu wengine ambao wenye uhitaji kama sisi ili wafike. Malengo yetu kwenye mziki ni makubwa sana kwa sababu kila mtu anatamani afike lengo ambalo amejiwekea. Sisi tuna vitu vingi ambavyo vipo vikubwa na vikubwa vitakuja. Kikubwa kwa Tanzania watupe nafasi, kwa sababu mkitupa nafasi nyinyi mkatupokea sisi ndo tunapata moyo wa kufanya kitu ambacho kitakuja kuwa kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tupeni imani na sisi hatutowavunja imani yenu, kwa sababu na imani tunaweza. Blaza hapa ana jicho sana. Hata ukiangalia wasanii ambao alowasaidia kawaona wana jicho, kawaona wana kitu ambacho akileta kwa watu kitakuwepo. Na imani sisi mkitupa nafasi mtaona tuna vitu vikubwa kuliko hata hao ambao walisogea. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mkitupa support yenu sisi tutafika sehemu ambayo tunahitaji.
Swali kidogo gumu kulijibu, lakini nilijibu kwa nafasi yake. Najua kwenye maisha kila kitu kinapita, eh? Na kama kikipita kiache kipite. Sisi tunaangalia ya mbele na kuwaje, kwa sababu mwisho wa siku haya maisha, afu kuna maisha juu ya maisha mengine. Kwa hiyo sikunao vibaya, basi tu kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye maisha yangu nimevipunguza. Kwa hiyo ndio maana sikunao karibu, lakini hakuna tatizo wala hakuna jambo lolote baya. Hata hiyo Msizwa Lounge ambayo nafungua Sinza, na imani huyo Romi ambaye unamsema atakuwepo pia, tutamsha naye atakuwepo, kwa sababu tayari shampa kila kitu ambacho mimi nakihitaji pale kukifanya. Yaani mimi katika interview zangu nyingi sana nishazungumziaga hii kitu. Mi bwana, kiukweli umaarufu ujue sikuutaka wala sikuupenda, unajua eh. Kuna vitu vingine vinakuja tu automatically vilitokea, kwa hiyo unakaa sometime unasema ah, basi kwa sababu ishatokea basi acha tu iwe. Lakini kiukweli kujulikanika au watu kunifahamu nilikuwa sipendi sana. Yaani nilikuwa sihitaji kitu katika maisha yangu iwepo. Sema kwa sababu tu kwenye maisha unakutana na watu tofauti, utakuja kukutana na mtu mwisho wa siku ndio hicho ambacho kimekutokea. Mimi na familia kubwa bwana. Mimi na familia kubwa. Mimi na mahusiano ujue na watu wengine na ndoa tatu unajua. Kwa sometimes labda kuna majukumu mengine nilienda kuyatimiza, na siku ya mahaba unajua mtu mwanaume mmoja hawezi kujigawanya sehemu tatu, utachagua tu sehemu moja ya kwenda, ndio hivyo.